Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Siku zote ukitaka kumjua baba mzazi wa mtoto yeyote yule, muulize mama yake mzazi, utapata jibu ambalo ni sahihi. Ebane, leo hii mambo yamesauliwa, kila kitu kimekuwa hadharani na baba mzazi wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, amewekwa hadharani, sio mzee Abdu Juma Isaac, anaitwa, narudia tena, anaitwa Salum Idi Nyange. So Diamond Platnumz ilibidi aitwe Nasib Salum Idi Nyange, sio Nasib Abdu Juma Isaac. Na Bi Sandra akaona isiwe kesi, maana baada ya kusaula mambo hayo, baadhi ya watu wakaanza kumshambulia kwa kumwambia kwamba bana unadanganya, pengine tu hamtaki kumsaidia mzee Abdu Juma na vitu vingine kama hivyo. Bi Sandra ameposti kabisa na picha ya mzee Salum Idi Nyange ambaye kwa sasa ni marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, ambaye ni baba yake mzazi na nguli wa muziki huu wa Bongo Flava according to maelezo ya mama, pamoja na Ricardo Momo, bila kumsahau Idi Santos. So yeye ndio baba yao mzazi, anaitwa Salum Idi Nyange. Amepost picha hiyo, zilikuwa ni tatu. Ya kwanza akimfananisha, angalia hii alikuwa anawafananisha midomo yao, wanaonekana kweli wanafanana, lakini nyingine akawa amemfananisha, no, aliposti tu hivyo hivyo, na nyingine akawa amemfananisha na picha hiyo ambayo unaiona. Ukitazama vizuri midomo, kwa mbali kama anakuja, japo kidogo ni ngumu kuaminisha watu kwamba mzee Abdu bana sio baba yake mzazi na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, bali ni baba mlezi. Kwa wale ambao hawakusikiliza mahojiano hayo, sikiliza hapa, hii hapa kauli ya Bi Sandra mwenyewe akimweka wazi au hadharani baba mzazi wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz. Then ninarudi.
Ukimwangalia Ricardo na Nasibu unamuonaje?
Wamefanana na Diamond.
Wamefanana.
Basi ndio, hamna nani jibu.
Kwa hiyo babake Ricardo ndio babake Diamond Platnumz,
Ndio yeye,
ndio yeye na sio mzee Abduli.
ndio yeye. Baba yake anaitwa Salum Idi.
Salum Idi ambaye ndio babake Diamond Platnumz na Ricardo Momo.
Hakujua. Yes.
Hapo hapo Dida, hapo hapo kujazia nyama.
Tusikuchoshe mama.
Mama shikamoo.
Maraba Juma Lokole.
Na swali moja tu hapa, tutoe utata leo. Nataka nijue udugu wa Diamond na Queen Darleen.
Diamond na Queen Darleen. Mzee Abdu ni baba mlezi.
Baba mlezi sio baba mzazi wa Diamond Platnumz.
Na ujauzito wa Nasibu. Naye mwenyewe alijua, aliukataa, akanambia mimba sio yangu. Naye mwenyewe anajua, na nishamwambia siku zote, ndo ninachomsema kila siku. Ungekubali mimba toka ndogo, usingekosa mtoto, na ndio kosa lake, na hajamsaidia Nasibu chochote tokea nursery mpaka primary mpaka sekondari.
Okay.
Kwa hiyo alikukuta na ujauzito wa Diamond tayari uko nao, ambayo ina maana mzee Abduli ni baba mlezi,
Yes.
Baba mlezi sio baba mzazi.
Baba mlezi,
sio baba mzazi.
sio baba mzazi.
Asante mama kwa kutufungua macho siku ya leo, tusikuchoshe.
Asante sana.
Kwa hiyo jamani.
Jamani, mambo ndiyo yako hivyo. Msije mkasema Middlesimba unajitungia mambo. Hiyo ni kauli ya Bi Sandra mwenyewe, Dokta ameitoa siku ya leo na ameamua kusaula mambo hadharani. Ilikuwa ni kwenye interview ya Ricardo Momo na Malaika. Ameamua kuweka kila kitu hadharani. Wewe kwa unavyoona vipi, wanafanana au chenga chenga? Naomba nipitie maoni ya watu wawili watatu kwenye hiyo posti ya Bi Sandra nione wao wanaonaje. Je, wanafanana kweli au chenga chenga? Naomba nianze na huyu anaitwa Babu Tale. Huyu ni manager wa nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, akasema Diamond wa Moro, shemeji kitambo Moro oye. Anaitwa Mashalava akasema Mama Dangote ndio maana nakupenda. Anaitwa Simba wa Morogoro akasema mbaya zaidi MB zangu zimekata kuisha, zimetaka kuisha. Anaitwa Esma Platnumz akasema uwi, dada yake Diamond huyo upande wa mama. Anaitwa Choka DJ Choka akasema imeisha hiyo. Anaitwa Malkia wa Kuchamba akasema he, kila mtu amebaki du.
Mdomo wazi. Anaitwa Ima Platnumz akasema aisee. Anaitwa Sak Technology akasema wanaume tutafute sana hela jamani, chonde chonde. Anaitwa La Familia Omar akasema Waswahili walisema mama ndio anajua mtoto baba yake ni nani. Anaitwa Abumo Sabe anasema sasa ile nyimbo ya Harmonize imebuma jamani. Anaitwa Victor Moshi anasema da dhambi yani wewe jamani, amerusha kabomu huyo. Anaitwa Cholo Simba anasema ila we mama sijui kabomu. Anaitwa Welcome Lastborn anasema na wanafanana si uongo. Anaitwa Nemi Ngowi anasema umetuashia moto raia leo. Anaitwa Endi Wakaka Wakawaka anasema hahaha, ila kuna wanawake ni noma. Anaitwa Pamela Zoa anasema wabongo tupe picha tu, habari tunayo. Kwa hiyo huyo ndo baba yake Diamond Platnumz. Imeisha hiyo. Anaitwa Dani Mjeni anasema imeisha hiyo jamani. Ni comment za baadhi ya waja kwenye hiyo posti ya Bisandra Dokta mwenyewe Mama Dangote. So watu jamani, inabidi mjue kwamba according to maelezo ya mama, tutamtafuta pia mzee Abdul Juma atuambie, lakini nilishawahi kufanya mahojiano naye akasema kwamba yeye ndiye baba yake mzazi na Diamond Platnumz, lakini leo hii tunashuhudia mapya haya. Hizi tetesi maybe ni wajuze tu, mimi nilikuwa nazifahamu kutoka kitambo, sema tu uwezi ukakurupuka ukayavamia mambo ya watu. Hizi tetesi zilianza kusambaa kitambo kidogo kwamba baba yake Ricardo Momo ndiye baba yake na Diamond Platnumz wanashare baba. Tetesi hizi baadhi ya wataalamu wa mambo ambao tumebobea, wataalamu wa mambo wa viwango vya lami tulikuwa tunazifahamu, lakini leo hii Bisandra ameamua kuweka kila kitu hadharani. Jamani, maoni yako ni yapi? Jina langu naitwa Middlesimba. Kwa wale ambao hamkumsikiliza Ricardo Momo akifafanua kwa kina uhusiano wake pamoja na Diamond Platnumz, huyu hapa Momo. Lakini kabla, inabidi ujue tu undugu au uhusiano uliopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen ni kwamba wanashare baba mlezi na sio kushare baba mzazi. Inabidi ulijue hilo. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Jua kuna siku ilikuwa mwaka 99.
Mm.
Nipo uwanja wa Kaunda Kariakoo.
Mm.
Uwanja wa Kaunda Kariakoo, niko pale.
Mhm. Basi inatosha.
Eh. Ehe.
Naona bwana
Aya, uwanja wa Kaunda.
nipo Kariakoo pale uwanja wa Kaunda, nimekaa mimi zangu pale uwanja wa Kaunda kukaa. Akaja dogo mmoja hivi anaitwa Evati.
Mm.
Akaja na mtoto.
Mm.
Ule mtoto ndo ambaye ni Nasibu sasa.
Nasibu.
Kuja naye mpaka Diamond Kaunda, akaniambia, akaniita kaka Mudi, akati naitwa Mudi.
Diamond kwa watu wanavyomjua.
Mm.
Mudi, mdogo wako huyu.
Mm.
Nilivyomuona na kweli mimi nilivyomwangalia tu, sababu mimi ni mkubwa nilikuwa. Nilivyomwangalia, ni vipi, mbo mzima, shwari, yuko poa, yuko poa. Nikamshika mkono mpaka nyumbani, nikarudi Kariakoo. Akarudi nyumbani nikamkuta Nasibu hapo.
Hapo Nasibu ana miaka mingapi?
Nasibu akazaliwa 89, kwa hiyo pia hesabu ya 99 mpaka
92 kama miaka 10.
10, 11 humo. Sema mzuri eh? Lakini kiajabu mimi mkubwa, lakini Nasibu alinitangulia darasa.
Tuendelee.
Basi kufika mpaka pale Kariakoo nyumbani nikamkuta bi mkubwa.